Nimesomea mambo ya mifugo, nina advanced diploma in veterinary science, na vile vile ni mwalimu wa shule za sekondari. Nilikuwa nafundisha A level kidato cha 5 na cha 6, somo la fizikia, kemia na biolojia. Ndugu zangu watu wa Shishiyu, nimelazimika kuja kuonana na ninyi kwa mambo manne muhimu, kwa sababu najua uwepo wetu hapa, mmeacha shughuli zenu nyingi na za msingi kuja hapa, lakini kwa malengo ya uwezo wa Mungu, ili kusikiliza, ili kusikia sisi tunaoteswa, mateso yetu yanafikia wapi. Mungu aliye hai ametupa watu watatu katika chama cha ACT Wazalendo. Kuna Luhaga Mpina. Kwa wale wanaosoma Biblia, hata Paulo na Sila kule gerezani waliteseka, lakini ilifika mahala Mungu milango ya gereza ikafunguka, wakatoka huru. Tuombe Mungu, haleluya. Hivyo basi, jinsi Mungu alivyo na nguvu, ametuwekea Luhaga Mpina pamoja na Bwana Nkola pamoja na Stefano. Hao watu tuangalieni kwa jicho la upendo, ili tuweze kufikia kule mahala ambako Mungu amekusudia. Hata wana wa Israeli waliteseka miaka 1000 na kupendo wakiwa utumwani nchini Misri, lakini ilifika siku moja Mungu akamtumia Musa. Hata sisi hawa watu tunaamini kwamba watatutoa katika adha na dhiki inayotusumbua.
Ni yule yule mtoto wenu, binti yenu, wengine mama yenu, wengine dada yenu. Nilikuwa mkuu wenu wa wilaya hapa, sawa eh? Wengi mnashangaa wakuu wa wilaya si huwa wako CCM eh? Kuna mkuu wa wilaya yuko ACT. Ehe, sasa leo muone aliyekuwa mkuu wa wilaya amekihama Chama cha Mapinduzi na sasa yuko ACT Wazalendo. Na hiyo mwanamke jasiri, au sio? Ukiona boti haifai unashuka. Sawa eh? Sio unang'ang'ania. Ukiona boti halifai kabla hujazama nalo telemka. Nimewaambia mimi nilikuwemo humo, si ndio? Lakini nilivyochungulia chungulia nilivyoona mambo hayaendi nikateremka. Si ndio? Sasa basi, sasa hivi tutawaona wenzetu CCM wakija mahali hapa Shishiyu na watawapa ahadi. Tangu nikiwa hapa Maswa kama mkuu wa wilaya mpaka leo mna shida. Na mimi ndo nilishiriki hiyo dhambi. Mimi ndo mara ya kwanza nilimweka kuwa mbunge. Sawa, na jimbo letu kwa ujumla la Maswa Magharibi. Tunaelewana ndugu zangu? Ninawaomba sana. Hawajatutendea haki, si ndio? Kama hawajatutendea haki tufanye nini? Amieni ACT Wazalendo. Tupigieni kula za kutosha. Sawa ndugu zanguni? Pigeni kula za kutosha, iadhibuni CCM. Watanzania wako kwenye matatizo na changamoto. Leo hii hapa Shushuni mtu anatafuta maji ya kuoga. Anatafuta maji ya kuoga. Mmesema wenyewe zahanati mnaenda Malia. Barabara tumekuja, barabara hii ni ile ile ya miaka nenda tangu ilivyokuwa ya ng'ombe mpaka leo ni hiyo hiyo. Kwani nyinyi hamstahili maendeleo? Tuaminini chama cha ACT Wazalendo. Na mimi ni jirani yenu, mmeambiwa nagombea hapo Meatu, ni jirani yenu. Nitajitahidi kuwa karibu na mbunge. Sasa basi, ninaomba msiache kumpa kula Mheshimiwa Nkola. Wengi mmekuwa mkimsikia amekuwa akiwatetea wakulima na wafugaji. Kama mnataka maendeleo, naomba mumchague Nkola na timu yake yote, diwani wa ACT Wazalendo, mbunge ACT Wazalendo, rais ACT Wazalendo, Luhaga Joelson Mpina. Kama hamtanielewa, shauri zenu, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Badilisheni mfumo, nenda kapige kula bila kujali umepewa nini. Ukijua unayemchagua ataweza kuwa na uwezo wa kusimama bungeni kukusemea, sio mbunge wa kubonyezwa bonyezwa kwamba nenda kaongee nini.
Chagueni wabunge walioko free. Wabunge upinzani tunasema bila remote yoyote. Na ndio maana tuko mahali hapa tunasema tunawashawishi wa Tanzania. Kina mama, saa 11 ndio muda mzuri wa kulala na mzee. Kina mama mpo? Mpo? Lakini kina mama wa Simiyu saa 10 wameshaamka, wamemwacha mzee kitandani. Ukiuliza nini, wanaenda kutafuta maji. Wanaenda kutafuta maji. Kwani hawa kina mama wa Simiyu hawataki starehe ya saa 10, saa 11? Shishi oye! Shishi oye! Ndugu zangu, nimewasalimia. Sijui kama mnanikumbuka, nimehudumu hapa kwa takribani miaka 3 kama mkuu wa wilaya. Mmemsikia diwani pale anasema kwamba tuliwahi kukutana kwenye vinjia njia vyetu vichochoro. Lakini leo wote tuko hapa tunafanya nini? Tunaomba kula. Sawa eh? Nilikuwa na mimi na kagari kangu na kabendera napepea hivi. Na mimi nilikuwa napita pita na danganya danganya wa Tanzania. Lakini unafika sehemu unasema hizo zambi jamani, basi mimi nimeokoka sasa hivi, mimi ni malaika. Ule ushetani nimeuacha, ule ushetani wa CCM nimeuacha. Sasa hivi mimi ni malaika, niko chini ya ACT Wazalendo na ninawashawishi kwa moyo mkunjufu kabisa.
Tutafanikiwa. Pesa iongeze kwa walimu na madaktari na mapolisi hawa. Nilitoa ushauri kwamba tunaweza tukaanzisha vikundi vya wakulima, tunaweza tukaanzisha vya mkoa wa Simiyu au cha wilaya au cha jimbo la Maswa Magharibi. Tukishatengeneza hicho kikundi, sikilizeni, nawapa akili hata kama sipo pamoja nanyi. Mkishatengeneza vikundi hicho, mnakisajili, ni rahisi tu, kinasajiliwa kwa njia ya mtandaoni tu. Ikishasajiliwa, tunaenda kwenye benki yoyote ambayo tunaiamini, tunafungua akaunti. Tukiuza pamba yetu tunakatwa 3% zinaingia kwenye akaunti inaitwa escrow account. Zile pesa zitatuagizia mbolea ile yenyewe ambayo tunahitaji, wale wenye wanahitaji mbolea. Kama tutanunua samadi, tutanunulia samadi. Hizo pesa zitatuagizia pembejeo. Nilikuwa na maana ya madawa. Tutataka Thiodan na Ukombi ambazo zilikuwa zinaua wadudu. Sasa pamba yetu itakuwa na ubora, kwa sababu pamba inakosa ubora kwa kukosa mbegu bora pamoja na madawa ya kupulizia. Lakini pesa hizo benki itatukopesha, kwa sababu sisi tutakuwa wateja pale. Itatukopesha pesa. Wewe unalima eka 5, utapata tafsiri kwamba eka 5 zinataka shilingi ngapi. Utaenda benki ukachukue hela uje utunze hiyo pamba. Eka moja itatoa kilo 1000. Kilo 1000 ni tani moja, si ndio? Lakini wakati huo pamba yetu itakuwa na ubora ambao unaridhisha, bei itakuwa imeenda juu. Lakini pia wakati wa kupanga bei ya pamba, wakulima watashiriki kupanga bei kwamba hapo mimi kwa mfano pale Mwanegele kuna mzee mmoja alitoa gharama zote kwamba mimi natumia kiasi hiki kwa tuta moja la eka. Alitoa tafsiri yake kwamba nikilima pamba hailipi. Lakini nikwambie kitu, wewe mwananchi wa jimbo langu huna namna ya kupata pesa kama sio pamba. Mahindi, mpunga ni chakula. Ninawaahidi ya kwamba kwanza nitafanya mikutano na nyinyi kila kijiji, kila kitongoji, nikiwa na katibu wangu. Mkishanipa tu kura, nitazunguka na katibu wangu kila kijiji, kila kitongoji. Nitauliza mnataka nini, mniambie mnachotaka. Ndio kazi ya ubunge, ili nikakifanyie kazi. Acha haya mnayoyasema mimi, nataka nyinyi mniambie mnataka nini. Haya ya pamba haya najuana nayo mimi, kwa sababu nimeshaahidi nitalisikiliza. Cha kwanza lazima nijue mnataka nini. Mimi sasa ninachokitaka ni wewe uweke pesa mfukoni.
Hawa wakija wagombea gombea wanakukuta na pesa yako. Mbinu za kufanya hivyo ninazo. Kwa hiyo ninaahidi uchumi wa mmoja mmoja kutokana na plani ambazo ninazo. Niko na marafiki zangu wengi sana ambao wako nje ya nchi. Nikiwaomba pesa kama mimi hawawezi kunipa. Wana pesa nyingi sana. Lakini nikiwaambia napeleka kwenye jimbo langu, wananchi wana shida hii na hii. Wako wazungu na watu weusi. Marekani na watu, Uingereza na watu ambao wana pesa mengi. Nikiwaambia tunataka tusaidie jamii hii, wananipa pesa, lakini mniambie mnataka kufanya nini? Tunashirikishana. Mimi nataka kila mtu aweke nini? Pesa mfukoni. Ndio maisha. Maisha yanataka pesa. Sio mnachagua wabunge ili muanze kumsifia. Hawa hamtaki hela, mmezoea za kugongea. Hapa mbunge mwenzangu akija, yule ni wa CCM, ingawaje anakuaga bahili sana. Yule namfahamu, tumesoma naye Buruba. Hata ubunge wake ametumia gharama ndogo sana. Sasa wanaenda kufanya nini huko? Ni lazima tuwapige vita kuanzia hapa leo napozindua kampeni zangu. Kote nitaenda naelimisha, na kuna naendaga kwenye ma Star TV kuongea, nitaendelea kuwaelimisha. Nina uhakika tutaelewana. Hizo ni ahadi zangu, kuwawekea pesa mfukoni kutokana na kazi yako ya mikono. Kazi unayoifanya lazima tuiboreshe, upate pesa uweke mfukoni. Wewe upate pesa uweke mfukoni, sio pesa kusifia za mbunge au sijui mfanya biashara anawaibia pamba, ndio mnakuwa wapambe wake, mnakuwa machawa wake. Tunataka Maswa isiwe na uchawa.